Ni kitu gani? Roho Mtakatifu ni kitu gani? Kwa haraka haraka tunaweza tukasema Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Mungu aliachilia kwa wale ambao walimwamini Yesu Kristo na wanamkiri yeye katika maisha yao. Kwa hiyo ni ahadi ambayo tuliahidiwa kwamba tutapewa baada ya Yesu kuondoka, kwa sababu Yesu alikuwepo na akaishi na wale wanafunzi wake, lakini akasema atakapoondoka ataacha msaidizi ambaye atakaa kwenye nafasi yake, na utendaji wake ni sawasawa na utendaji wa yeye Yesu Kristo alipokuwepo. Na ahadi hii unaweza ukaikuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1, ukisoma pale utaiona. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliondoka, lakini akamwacha msaidizi, na anasema mkishaipokea ile nguvu mnakuwa mashahidi wake. Ina maana mtatangaza uweza na nguvu za Mungu kupitia huyu Roho Mtakatifu. Lakini jioni ya leo tunataka tujifunze kwa habari ya karama, na tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, tutaanzia ule mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari ule wa 11.